Mzee wangu Mheshimiwa Ezekiel Machogu, Mheshimiwa wa eneo hili Nyaribari Masaba, Architect Daktari Daniel Manduku, mzee wetu Mzee Jared Kagwana ambaye tunamheshimu sana, Patricia na wafadhili kutoka ng'ambo, waheshimiwa ambao tumekuwa nao hapa, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Japhet Nyakundi, MCAs wote na watu wa Nyaribari Masaba, Buyamule Buyamule na Ide, salimiani kwa mkono. Asante sana, nimefurahia sana kuja leo hapa. Vile waziri amesema, tulikuwa na yeye pale Migori, pale ya Ulili, tulikuwa na rais. Waziri akaniambia anakuja hapa Ipacho, nikamwambia lazima nimsindikize nimlete hapa, na mimi sio mgeni hii eneo. Mwaka wa 2017 tulikuja pale kwa secondary tukiwa na huu Mheshimiwa Machogu na Mheshimiwa Matiang'i. Tukatoka hapo tukaenda pale Ibeno, na pale ingine tulienda pale Ichuni, tukiwa na bishop wangu Bishop Mairura ambaye ni rafiki yangu sana. Kwa hivyo mimi dunia naielewa sana, na nimshukuru Mheshimiwa Kangwana kwa hii kazi imefanya. Watu wengi wanafanya kazi kama hii ndio wachaguliwe, na hii kitendo umefanya Mheshimiwa Kangwana ni kuonyesha sio lazima ukuwe unachaguliwa ndio ufanye kazi kama hii. Nikwambie Kangwana, unasikianga hii safari ya mbinguni unafikiria ni kitu complicated. Ni mambo kama hii inapeleka mtu mbinguni. Kazi kama hii unafanya hapa leo, sababu hao watoto siku moja watasahau ya kwamba kuna mzee anaitwa Jared Kangwana ambaye alikuja akaanza hii kazi, na ndio tumesema lazima tufike hapa tumsaidie. Juzi pia nilikuwa hapa upande wa Bomachoge Borabu tukiwa na gavana Simba Arati, tukaanza mradi wa Industrial Park, na mimi nahakikisha kwamba huo mradi sio wa Bomachoge Borabu, ni wa Kisii County mzima, ndio tuweze kuongeza dhamana kwa ndizi, kwa kahawa, kwa maziwa, vijana wapate kazi na wazee pia waweze kusaidika na wakulima waweke pesa kwa mfuko. Kwa hivyo nimefurahia sana. Pia hii kaunti ya Kisii, mimi niko na uhusiano mrefu na hii kaunti ya Kisii. Katika hii bunge ya kitaifa na bunge ya seneti, kati ya wabunge na maseneta 12, wabunge 5 mimi ndio wamepitia shule yangu ya kisiasa. Nimewasikia hapa Jamal Nyakundi, mimi ndio nilimfunza siasa. Sasa hivi mbunge wetu pale Kitutu Chache North. Huyu Mheshimiwa Manduku akiwa MDA pale Kenya Ports Authority, nikaingia kwake sababu tulikuwa tunasoma na yeye, nikamwambia lazima wewe ufikirie vile unaweza kusaidia watu wa Kisii ukiingia mambo ya siasa. Akaingia siasa. Kuna mheshimiwa anaitwa Kiba, Mheshimiwa Kibagendi pale Kitutu Chache South, amepitia shule yangu ya kisiasa. Mheshimiwa Women Rep wenu Doris Aburi, mnamjua Donya, 2017 nilimzungusha hapa, tukatafuta kura, hakupata, lakini akapata experience, sasa ako hapa. Kuna msichana mwingine pale Bomachoge anaitwa Esi Okenyuri. Nilianza kumfunza siasa, hata akikuja Nairobi, hata kuvuka barabara hakuwa anajua. Nikamfunza, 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 tukafanya mkutano hapa. Sasa hii yeye ni nominated senator. Yaani kama ni mambo ya share, hata mimi niko na share hapa Kisii. Niko na viongozi wengi ambao nimelea hapa, na mimi najivunia vile mzee Machogu wametulea. Mmesikia huyu Machogu, tulikuwa tunaandamana tunaenda kupigana huko na mzee mmoja, Huyu Machogu akakuja akaniambia, kijana, kuliko nikupeleke jela, mimi najua shida yako. Chukua mkate na soda na maziwa na urudi shule. Sasa kama huyu mzee, unajua wakati huo nilikuwa nafunzwa siasa na rafiki yangu alikuwa anaitwa George Moseti Anyona. Unajua Anyona, maandamano ilikuwa inaanza mpaka asubuhi saa 12 tukaandamana. Hiyo ndio Anyona alikuwa amenifunza. Lakini Machogu akaniambia, sasa wewe kijana rudi shule. Sasa kwa sababu nilirudi shule, ndio nimekuja hapa nikiwa waziri kuhakikisha ya kwamba hata hawa watoto wamesoma. Na mheshimiwa, vile umesema, hata hiyo kazi tulianza na wewe, hiyo barabara ya pale Sosera, nitahakikisha ya kwamba, sababu mimi na wewe, jameni, msione kama hii ni siku ya kidogo hivi. Mandugu, wewe ni mtu wa ajabu. Are you aware you have brought 9% of Kenyan cabinet iko hapa hapa? Na hiyo sio kitu kidogo. 9% ya cabinet ya Kenya iko hapa Ipajo. Na ni kijiji kimoja tu, mmenyang'anya dunia nzima, mawaziri wote wako hapa. Na kwa hivyo hiyo barabara ya Sosera mimi nitahakikisha ya kwamba imekamilishwa. Jamani, nikimalizia, mnajua juzi mimi nilipewa kazi, na ile kazi nilipewa kwanza ni kuangalia mambo ya utumishi wa umma. Yaani nikisema Machogu hana mshahara, atakuja hapa kuomba chakula kwenu. Mimi ndio kulipa mshahara kila mtu, mpaka au Manduku, mpaka ama MC. Jamani, you are at my mercy, mniongeze vizuri. Pili, kuna mambo ambayo kazi niliongezewa. Kazi inaitwa delivery na kazi inaitwa performance. Hii ya public service ya kulipa hawa wadosi mshahara ilikuwa ya dadangu Aisha Jumwa. Hii ingine ya delivery na performance ni ya kuangalia vile utendakazi inafanywa. Kama hiyo barabara ya Sosera, kuhakikisha hiyo barabara imejengwa, hiyo ni kazi yangu. Mambo ya hospitali ni kazi yangu. Mambo ya maji ni kazi yangu. Hata mambo ya mashule na mambo ya TVET, hiyo ni kazi yangu. Na mimi najua tukimaliza kesho tuko na baraza la mawaziri huko Kisumu. Na siku ya Tuesday tuko na sikukuu ya utamaduni. Siku ya Wednesday Mheshimiwa Musalia Mudavadi akinipatia hiyo ofisi, mimi kazi yangu ya kwanza ni kuandikia spika wa bunge ya kitaifa pamoja na majority leader. Kutoka hapa mpaka uchaguzi tumebakisha miezi 45. Na mimi nitamwambia Kimani Ichung'wah na Mwami Moses Masika Wetangula wanipatie tarehe kila mwezi. Najua kina Machogu watakuwa naitwa bunge wakati bunge inawahitaji, lakini mimi nitakuwa naingia bunge kila mwezi kusema Machogu ako na A, kusema ule Nakhumicha ako na B plus, kusema ule Aisha ako na A plus, kusema UPS amefanya hii, kusema ile mashule tumefanya, tumesema ule Waro amefanya kilomita ngapi ya ile ICT. Mimi hiyo kazi naachia bunge, nawaambia tuonane next month. Vile mtafanya na wao ni shauri yenu. Mimi kazi yangu ni kuripoti. Hiyo ndio kazi nimepewa. Unajua Manduku, hiyo ndio kazi ya delivery. Unajua kuna mtu aliniuliza, sasa hii delivery umepewa ama ni ile inafanyika pale Pumwani Hospital? Hapana. Delivery hiyo kusema pahali kazi imefanywa na pahali kazi imefika. Na hiyo kazi nitamuomba speaker na majority leader tufanye kila mwezi. Nikuje bunge niwapatie ripoti, sio ile ya Pumwani. Yangu ni hii ya kutoa report card na kusema pahali kazi imefanywa. Kwa machache, Mungu awabariki na tutaendelea kurudi hapa tena na tena na tena, na sio tu atukutoa ripoti, mtanipata hapa mkikunywa chai asubuhi, tutakunywa na nini, tukiangalia miradi ya serikali pahali ya Mungu awabariki na Mungu awabariki. Asante sana.